Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba itafikia hatua vitu vitaanza kukulilia mwenyewe. Ni kweli leo unapitia changamoto, ni kweli leo unapitia maumivu, lakini ni muda kitambo tu kidogo. Mambo yaliyokuwa yamefungwa yanaenda kufunguka kwa spidi. Mambo yaliyokuwa hayaendi yanaenda kukimbia kwa spidi. Mambo yaliyokuwa yamekufanya uchoke, ukate tamaa, yatakufanya upate nguvu na uanze kufurahi na kuenjoy hapa duniani. Lazima ifikie hatua tuache kutembea na maswali, mashaka na kujiuliza maswali: hivi nitafanikiwaje? Hivi nitastawije? Hivi nitapataje hichi kitu? Cheo ninachokihitaji nitakipataje? Biashara ninayoitaka mtaji nitaupataje? Hivi mtoto nitampataje? Cheo nitakipataje? Kibali nitapataje? Hayo maswali waachie watu wasio na imani. Wewe ambaye leo unamkiri Yesu Kristu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tembea na haya. Sema, mimi nina cheo ninachokitaka, nina biashara ninayoitaka, nina huduma ninayoitaka, nina kibali ninachokitaka, nina mtoto ninayemtaka, nina ujauzito naotaka, nina afya njema ninayoitaka. Watu wa Mungu, lazima tufikie hatua tuache kushindwa na watu wa dunia. Watu wa dunia wanapata utajiri, wewe kwa nini ukose utajiri na wakati fedha na dhahabu ni mali ya Bwana? Kwa nini ifikie hatua ukose afya njema na wakati Mungu ndo anaye uzima wa milele? Kwa nini ukose kustawi na wakati Mungu amesema kwamba kifo na uzima vyote vipo katika ulimi? Yule aupendao kuutumia ulimi wake vizuri atakula mema ya nchi. Ni mara ngapi wewe unashindwa kula mema ya nchi kwa sababu ya kauli zako, maneno yako, mdomo wako? Leo ukibadili jinsi unavyotamka utabadilisha hatima ya maisha yako. Mungu anachokisubiri kwako ni kusikiliza unanena nini, unatamka nini, unataka nini, unazungumza nini, ili Mungu aachilie baraka. Ndio maana kwenye maisha yako chunga sana mdomo wako, ndio umebeba baraka za maisha yako. Unapoacha kutumia kauli nzuri, unapoacha kujinenea baraka, unapoacha kuwabariki wenzako, unapoacha kuwabariki yatima, unapoacha kuwabariki watu wasio na kitu, unapoacha kuwabariki maadui zako, unajilaani mwenyewe. Unapoanza leo kuachilia baraka kutumia mdomo wako, ndivyo baraka zile zile unazoziachilia zitaanza kukuandama usiku na mchana. Kumbuka, imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza huja kwa neno la Kristo. Unapowabariki kwa jina la Yesu Kristo, na wewe utabarikiwa mara 100 zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi natamka leo utabarikiwa, utastawi, utafanikiwa. Nyota yako itang'ara kwa jina la Yesu Kristo. Kama nyota ya Yesu Kristo ilivyong'ara upande wa mashariki, watu wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu, na wewe mambo mazuri, utajiri, samaki, mafanikio, kibali, kustawi vitakuandama hadi waombe majirani wakusaidie. Kama Petro waliweza kuomba samaki wasaidiwe na majirani kwa sababu ya neno la Yesu Kristo. Na wewe hili neno tunalolitamka dakika hii ni neno la Yesu Kristo ambalo linaenda kukuzidishia kila unachokihitaji hadi waombe majirani wakusaidie. Ni kwa muda mrefu umeteseka na ugonjwa, unaenda kupata afya hadi uombe majirani wakusaidie. Ni kwa muda mrefu umekosa biashara, biashara zinaenda kuandama hadi uombe majirani wakusaidie. Ni kwa muda mrefu umekosa wateja kwenye kazi yako, biashara yako, leo unaenda kuandamwa na wateja hadi uombe majirani wakusaidie. Ni kwa muda mrefu umekuwa na changamoto ya kifedha, unaenda kufunguliwa miradi, milango ya kupokea pesa kirahisi hadi uombe majirani wakusaidie. Ifikie hatua utembee na maneno yanayoongea, yanayonena na yanayotenda. Neno la Yesu Kristu, neno la Mungu linaongea, linatenda, linajibu, liko wazi wazi kwenye maisha ya watu ambao wako tayari kulipokea, kuliamini na kuliishi. Wewe je, ni lini utaanza kuliishi hilo neno ili upate kitu chochote unachokihitaji hapa duniani? Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you, be a shining star. Thank you for watching.